Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Yep.
Bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Simba.
Diamond Platnumz.
Sasa Juma Lokole pia naona ni moja kati ya mtu ambaye kafurahishwa sana na jibu la Diamond siku ya jana alipokuwa na press conference baada ya kuulizwa kwamba hebu Diamond bwana, hebu tuambie sasa hivi ubini wako ni upi?
Unaitwa nani nani?
Unaitwa Nasibu Nyange au Nasibu Abdul?
Au jina lote limebadilishwa?
Au jina lote limebadilishwa?
Sio Nasibu tena.
Unaona, sio Nasibu tena, labda unaitwa Salum au unaitwa Mustafa. Unaona sasa Diamond kitu ambacho alikijibu ni kwamba ile maada ataitengenezea siku ambayo itakuwa ni special ya kuongea hiyo kitu.
Ataiandalia special kwa ajili ya kuongea
Lakini jana akasema kwamba hapa tuko kwa ajili ya tumewasha tua.
Kweli.
Na tukianza kuzungumzia mambo ya chumbani hapa itakuwa ni patashika nguo kuchanika. Kwa hiyo kitu ambacho alikuwa anakimaanisha ni kwamba yuko sehemu fulani kwa ajili ya kitu fulani na itatengenezwa siku fulani kwa ajili ya kitu fulani.
Ya kitu fulani.
Maana yake ikitengenezwa siku labda kwa ajili ya kuongelea sasa swala zima la ubini, alafu akaleta tena mada, mtu mwingine akaleta mada tumewasha tua, atakataa kujibu hilo swali.
Okay. Yeah, of course.
Kwa hiyo baada ya Diamond kuzungumza hivyo, Juma Lokole hapa akaja akasema kwamba huyo ndo Simba bwana, akili kubwa.
Maanake anamsapoti bosi.
Anajisifia,
Anamsapoti bosi kwamba bosi kajibu, katumia akili kujibu hilo swali.
utacha kusapoti. Huyu hapa akasema kwamba sasa mbona kapaniki? Kwani sisi ndo tuliomwambia abadilishe ubini? Sasa kwamba akili wapi? Hajielewe tu. Katika maisha ni kosa kubwa sana ni kukosa akili kuingilia ugomvi wa wazazi. Anasema yeye anatakiwa tu atoe tamko, yeye ni Nyange au Abdul.
Ndio anachokitaka.
Hicho ndo anachokitaka.
Yaani mengine yote atasema, ataongea, lakini kikubwa anachokilenga, yani sasa tumeshamsikia kwa mama, tumeshasikia baba, tunataka sana mtoto ambaye mwenyewe anampigania sasa. Je, yupo upande gani?
Huyu hapa anasema kwamba hawezi kutoa tamko kwani alikuwepo kipindi Nyange au Mzee Abdul wako na Sandra.
Kwa hiyo maana yake hawezi kutoa tamko yeye.
Hawezi kutoa tamko kwa sababu hakuwepo kipindi kile Nyange au Mzee Abdul wako na Sandra.
Kwa hiyo yeye labda hata kama atalazimishwa atasema kwamba mimi mama alivyoniambia.
Hiyo swali la mtu ambaye anatakiwa ajibu mwenye usahihi ni Mama Dangote.
Na mama kishasema.
Mama yangu. Si ndiye kama ni hivyo basi.
Mlivyosikia kwa mama, labda tu yeye akasema kwamba mlivyosikia kwa mama ndio hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Au mama aliniambia kwamba ni hivyo.
Sio mama aliniambia.
Tosha.
Kwani yeye ana maana yeye si? Yaani maana yake anasema bwana hilo swali mama ndo ana maelezo zaidi kwa sababu mimi ni mtoto.
Siwezi nikaongea sana.
Sasa mimi mtoto nitajua babangu ni nani? Mama ndo anajua baba.
Mama kwa alichokisema nanili inabidi muamini.
Unajua Diamond pale hana, mimi naona hili swali hili la kumuuliza Hassan ni nani?
Mama Dangote.
Kwa sababu
Mama Dangote kishamaliza. Basi kama ni Mama Dangote hamna, haina haja.
kwa sababu Diamond mimi sidhani kama anaweza akajibia swali la babake kwa sababu ya kuwepo.
La mambo ya baba nini, kwa sababu yeye alikuwa bado, yeye ndo alizaliwa manake. Kwa hiyo yeye yani amejikuta tu, unajua unajipata ufahamu, unapata una miaka 5 unaanza kuelewa kwamba hapa ndo nini, unakuwa unaelewa yani una akili zile za kwanza kufikiria kwamba baba mama nini.
Yupo.
Hujui je, wa kwanza ni nani, ni huyu au ni yule. Kwa mama ndo anaweza akasema kwamba kama alivyosema kwamba mzee Salum Idi Nyange ndo mhusika mkuu.
Yaani ukiachana na mambo ya miaka 5, mtoto siku zote hawezi kumjua baba. Mtoto huwezi kumjua baba yako.
Kwa hiyo wewe umjui mtoto, umjui baba, yani unamaanisha kusema wewe sio mimi na kwa nini usimjue? Umeshakuwa umeshajielewa, si unajua kama ndo mshua.
Yaani mtoto bila kufanya DNA, bila nini, mtoto huwezi kumjua baba yako.
Kwa hiyo unamaanisha kwa wale ambao tuna
Mama ndo aga anajua baba wa mtoto ni nani.
wale ambao wanaishi na wazee sasa hivi waanze kuwakataa, sio mzee wangu.
Yaani mama ndo anajua babako ni nani. Kwa hiyo wewe hauna uwezo wa kusema huyu ni babangu, huyu sio babangu. Ila mama ndo akikutambulisha kwamba bwana huyu ni babako, au mtu ambaye labda umekuwa umemkuta unajua huyu ni babangu. Lakini kuna zile familia ambazo unakuta zimelelewa na mama tu peke yake, au sio?
Okay.
Maana yake mama ndo anakuambia sasa bwana babako ni mtu fulani, kwa sababu yeye ndo anajua kwamba nani alinipa ujauzito wako.
Okay. Umeongea
Huyu hapa mwingine anasema kwamba yeye kama mwanaume inatakiwa awe na maamuzi yake pia. Unajua sio kila kitu mama aendeshe. Ndio maana anasema kwamba ndo mwanangu, angalia hata mahusiano yake na mama yake yana nguvu kuliko yeye. Kwamba mama ana nguvu kuliko yeye.
kuliko yeye. Kwamba yeye na mwenyewe afikie hatua awe na maamuzi Yake.
Kwa watu kumbe hata kile kitendo cha Diamond kuwa chini ya mama yake watu wengine wanakuwa wakipenda.
Unajua maamuzi yote anamaliza mama anakuwa final say. Kwa hiyo nitakuwa na yeye kijana kama kijana na yeye awe ana maamuzi yake. Ndio maana ndio anachomaanisha huyo mama.
Huyu hapa anasema kwamba Diamond ila naamini kipo anachokiamini. Aseme tu yeye kwamba hajataka kwenda tofauti na mama yake. Usikute asubuhi kamwambia usiseme jambo lolote. Kwamba hadi kipindi anatoka asubuhi mama yake anamwambia Diamond usiongee chochote.
Of course. Kwa mimi naamini hata inaweza kuwa hivyo kwa sababu unajua ile press conference watu walikuwa na wengi hata wenyewe walikuwa wanasema lazima maswali yatakuwepo. Yaani piga huo garagaza, tunaenda kutangaza kitu kingine lakini hili swali lazima tutaulizwa. Kwa hiyo walikuwa wameshajiandaa na wale wasemaji wale wanaoendesha ile shughuli walikuwa wameshaambiwa bana, mtu akiuliza swali la hivi kama vipi mnamweka chini kwanza akae.
Huyu hapa anasema kwamba yani nywele kasukwa na mama yake mzazi hawezi kuwa kinyume na mama yake huyo hata siku moja. Ukweli ndo huo aliyosema mama yake. Kwa sababu kwamba au sio, tujuane hapo tunaompenda Dai Wanyange au Abdul, tujuane kabisa tena, tusimamie ukucha. Kwa sababu kwamba sasa ataamua nini bila, anasema kwamba ataamua nini bila kufanyia uchunguzi. Kumbuka Nyange ni marehemu, na pili Sandra ndiyo mama, na siku zote anayejua baba wa mtoto ni mama, sio mtoto anajua baba yake. So hapo alipo hawezi kukurupuka na kutoa maamuzi. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakwambia.
Okay.
Mtoto hawezi akamjua baba, mama ndo anajua baba.
Okay. Ndio anajua kwamba babake na mwanangu ni fulani.
Sasa unasema eti mtoto akisha kuwa na miaka 5 anamjua baba.
So yani mimi na point yangu lakini sitaki
Huyu hapa mwingine sasa kwamba angekuwa anaamua hata mambo mengine sawa, lakini kashikwa sana na akili na mama yake. Ndio maana hata mahusiano yake hayadumu. Mungu amsaidie awe na msimamo. Kwa anaona Diamond hana msimamo.
kwa watu wanaamini kwamba kila kitu kiko chini ya Maza, yani kila kitu anachokifanya Maza ndo anakisimamia. Lakini kuna vitu mwana anafanya yeye kama yeye na Maza, unakuta hata Maza hajui. Kwa mfano kama masuala ya mahusiano, mimi naamini ni Diamond yeye mwenyewe. Watu wanachukua kwamba ndio maana mahusiano yake yadumu kwa sababu yanaendeshwa na Maza. Hapana.
Huyu hapa anasema kwamba haya mambo yangekuwa yatuhusu basi wangezungumza wakiwa majumbani mwao na familia zao. Wametuletea huku mitandaoni, wanategemea nini labda? Kwa sasa kwamba Chibu hana shida. Anachokera kwamba Chibu hana shida. Anayekera sana ni mama yake mzazi. Huyu mwingine anasema kwamba kumbe mnajua kila maneno yana mahala pake. Sasa maneno ya kitandani kwa nini nyinyi mlianza kuyazungumza kwenye media? Kwa kumbe maneno ya kupatikana kwa Diamond nini sijui nini babake, hayo ni maneno ya kitandani.
Yale maneno mazito sana, yale maneno ya ndani.
Sasa kwamba katika hili jambo mimi naona wote wamekosea. Tena ukumbuke mama Diamond ndio aliyekuwa akiposti picha za udogoni za Diamond Platnumz akiwa na huyo mzee Abduli. Tena na caption zake za kuonesha kuwa mzee Abduli ndo baba wa Diamond. Mpaka kuna picha alisema huyo Nila ni mtupu yani. Kumbuka jamani kwamba kumbukeni jamani, ilikuwa ikimwangalia kwamba kumbuka jamii ilikuwa okay, anasema kwamba kumbuka jamii ilikuwa ikimwangalia huyo mzee Abduli kama baba wa mzee, kama baba wa Diamond. Sasa ukiangalia maisha yake, ndio maana watu wakawa wanasema mama Diamond kama alijua hilo, kwamba alijua huyo sio baba wa Diamond na hawapo tayari kumsaidia aishi kama baba wa star, basi hakuwa na haja ya kuwa anaposti picha za huyo mzee mitandaoni. Unajua hai make sense kuonesha kwa jamii kama huyo ni baba, kwamba kama huyo ni baba wa Diamond, mpaka na sherehe mnamwalika ili kumsaidia aishi maisha yenye hadhi, kwamba ila kumsaidia aishi maisha yenye hadhi hautaki. Nataka tu ahudhurie kwenye sherehe zenu basi aende zake. Msaada ni yali ya mtu kwa kweli, binafsi wala siwezi kulaumu. Ila huyo mzee nadhani alikuwa anatamani na yeye asaidiwe na Diamond kama vile anavyomsaidia mama Diamond. Swala la kumfananisha mtu kuwa huyo sio mtoto wake ni swala zito sana, sio la kuongea kwenye media. Mama Diamond alitakiwa atafute watu kama mashahidi kisha wamuite mzee Abduli na kumweleza hicho ambacho alikiongea kwenye redio. Hata kama wangetaka baadaye kueleza kwenye vyombo vya habari, Lakini ni kiutu na busara, huyo mzee angeelezwa mapema kwanza. Nikirudi kwenye pointi yangu kuhusu nilichokiko